Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewakashifu baadhi ya wabunge ambao wanadai wana njama ya kuhujumu utendakazi wake. Akizungumza alipofanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Machakos Level 5 akiwa amevalia buibui na barakoa, Wavinya alipuuzilia mbali madai kwamba huduma za afya katika hospitali hiyo zilikuwa zimekwama.
I've got two machines for washing. Yes. Two washing machines. The members of parliament wale wanaingililia Machakos County and then mka oversight Ruto. The people who can only oversight the governor is the senator and the MCAs. You have no business in Machakos. Number one, when you talk about accountability in Machakos, mimi nataka mtuambie ile pesa mnapata ya CDF, you get over 100. Kila ward mko supposed kuweka 40 million. Nataka mnionyeshe kazi ya 40 million kwa kila ward mumefanya. Mimi kama gavana niende niulizwe ile pesa nimeweka kwa kila ward. You see my work. Kama ni siasa mnataka tuchape, tutachapa sasa. Kwa sababu mimi nashangaa hawa wanaume wote, all these men fighting one woman. Kwani huyu mwanamke ako na nini? Nyinyi wote mumeona, mujisanye, mtandike mwanamke moja. Kazi Machakos nitachapa. Na wengine wenu walikuwa wameweka watu mpaka kwa makware wapi wanaokotea pesa. Wengine wenu wamekasirika because we have done reshuffle. Tumefanya reshuffle ya revenue collection na tutaendelea kufanya. Hapa hii pesa sio ya mama ya mtu, hii pesa ni ya watu wa Machakos, na pesa ya watu ya Machakos itaenda kwa account, itolewe kwa account kwa mujibu wa sheria na ifanyie watu wa Machakos kazi.
Haya, habari ndio hiyo. Muungano wa mabawabu nchini na mamlaka ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi wameandaa mkutano kujadili mshahara wa wastani wa mabawabu. Washikadau hao wametambua changamoto zinazokabili taaluma hiyo, hasa mishahara ambao wanalipwa wafanyikazi. Mfumo wa ulipaji mishahara unaotumika ukitajwa kutofikia viwango vya kimataifa, huku baadhi ya mabawabu wakilipwa mshahara wa shilingi 8,000 kwa mwezi. Katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Isaac Andabwa amekariri kwamba wametoa wito kwa kuandaliwa kwa mkutano kati ya Wizara ya Leba na mamlaka hiyo ili kubuni mbinu mwafaka za kuboresha mishahara hiyo.
We've gone from a formal sector that is very careful about obeying minimum wage regulations to a non-compliance. So competition has led to non-compliance. And now we have a situation where at the low end of the market, there are some security officers who are getting paid as low as 8,000 shillings.
We are supporting the changes, the reform agenda, government, 100%, because we cannot continue in a disorganized manner 63 years after independent. Civilization must be realized in this industry, and the cards must be filled that they are also Kenyans.
The government makes about 50 billion shillings every month from the security sector in terms of value-added tax. So other benefits that go to the government by having an organized security, private security systems surpasses the quarrels that we could be having. And therefore, we urge that the team with which we have chosen to work with the union come up with a document, present it to the regulator, present it to the Ministry of Labor, call for a meeting, come and harmonize it, and then look for a strategy to come out of the problem that we have. So my
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila nikukushukuru sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki Ijumaa hii. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia wikendi njema.